Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana hapa. Lengo langu la kufika hapa ama kuwa hapa na wewe ni kuweza kuhakikisha natoa utata kwa wale vijana ambao wanahofia changamoto katika mapambano yao na kuwaletea vijana wenzao ambao wamechukua nafasi zao kuweza kupambania kombe na mwisho wa siku kupata mafanikio kupitia vile vitu ambavyo wako navyo. Naitwa Farida Seif. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Konka sauti yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Karibu kwa wakati mwingine tena tumeweza kukutana hapa AJ Online TV kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunawekana sawa kama vijana. Lengo langu ni moja tu, ni kuhakikisha natoa utata kwa wale vijana wote ambao wana ukakasi katika kuinuka, kupambana na kutafuta riziki zao za halali, wakihofia pengine changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo huko mitaani katika kuhakikisha wanapata riziki. Na niko hapa kwa ajili ya kuweza kuwasogezea vijana wenzao pia ama vijana wenzetu ambao wameamua kupambania kombe na kutumia vitu ambavyo wako navyo kuwa miongoni mwa sehemu za kuwaingizia riziki. Na niko na kijana leo katika studio za AJ Online TV kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwa wewe kijana ambaye umesubscribe AJ Online TV unapata elimu ambayo itakuinua hapo ambapo upo na ukainuka siku hii hapa leo ukasema hapana bwana, mimi na uwezo wa kuinuka na kwenda kupambania riziki yangu ya halali. Karibu sana. Habari yako?
Salama tu madam.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elikana Festo Egela, ni mzaliwa na mkazi wa hapa Mwanza.
Sawa, wakati napiga story na miongoni mwa watu ambao wameweza kutuunganisha, aliniambia kwamba wewe ni designer wa vitanda. Tulikuwa tunazungumzia vitanda tu. Je, pengine kuna vitu vingine unafanya tofauti na vitanda?
Ya, mbali na vitanda ninahusika na utengenezaji wa masofa pia. Ninabandika wallpaper, kudesign ofisi, kupaka rangi. Pia na kwenye ujenzi nimebezi kwa sehemu, kwa sababu ni sehemu ambayo nilikoanzia kabla ya kuingia kwenye kudesign.
Pengine ulijijuaje kama unaweza kufanya vitu vyote hivyo?
Nafikiri jambo la kwanza lilikuwa ni changamoto. Katika changamoto za ujana kuna mambo mengi tunapitia, lakini pia sikuwa na maisha ya kupenda kumuita mtu bosi au nikuwa chini ya mtu. Japokuwa kwenye maisha lazima unapokuwa unaanza unakuwa chini ya mtu.
Hakika.
Kwa hiyo nikajikuta najifunza vitu vingi sana mpaka kufikia hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwa hiki ambacho amenipa. Ndio.
Changamoto ilikuwa ni nini wakati unaanza? Maana hakuna kitu ambacho kimesimama imara kikakosa changamoto.
Nafikiri cha kwanza kabisa ilikuwa ni uhakika wa kupata kile ninachokihitaji. Kwa sababu mimi ni kijana, nahitaji nifanye vitu moja mbili tatu, alafu na maisha nilokulia yanachangia. Sasa kuna kitu ambacho nilijifunza kwamba hivi nitakuwa chini ya mtu. Mfano mwanzo nilikuwa nafanya kazi ya usaidizi, nasaidia mafundi kwenye ujenzi, sasa hela zile za kibarua, wakati mwingine unakosa kazi, unajiuliza hivi mimi siwezi kuwa na fani tofauti na hii ninayoifanya kama inaniumiza vile. Sasa nikasema hapa napindukaje? Nikawa naenda sehemu natengeneza makochi nakaa, wakati mwingine najifanya kama naulizia bei, kumbe mimi ndio najifunza. Sasa ile hatua ya kupenda kile ninachotaka kukifanya, mwisho wa siku nikajikuta naweza. Nikaanza nikatengeneza ya kwangu mwenyewe kochi nyumbani. Jirani wakaniambia, kumbe unajua kutengeneza kochi. Sasa mimi sikutaka kusema siwezi kwa sababu ni kitu ambacho kwa nakipenda, nikasema naweza. Basi nafikiri ndio ulikuwa mwanzo wangu hapo. Nikaanza hapo kutengeneza, kubadilisha makava. Kabla ya kuanza kutengeneza makochi pia nilikuwa nabadilisha makava tu, kwa sababu cherehani nilikuwa najua kushona. Maana nyumbani nimekulia mazingira mama alimuona alikuwa anashona cherehani, kwa sababu na mimi nilijifunzia hapo cherehani. Kwa hiyo upande wa kukatakata na kushona ni utundu tu, nikajikuta naweza. Sasa baada ya kipindi fulani nikawa naendelea kujifunza, wakati mwingine naingia Google naangalia wenzangu wanatengenezaje makochi, wanawezaje kubuni. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kujifunza kupitia mitandao. Yaani mimi ni mtu wa kushinda sana kwenye YouTube channel. Napenda kuangalia jinsi wenzangu wanafanya hivi. Nilipotoka hapo nikapenda kazi ya kubandika wallpaper. Nikawa nachunguza watu wanabandikaje, wanafanyeje.
Sikuwahi kuwa na mwalimu katika kazi zangu zote ambazo nimekuwa nikijifunza. Sijawahi kuwa na mwalimu kwamba huyu kanifundisha, sijawahi. Kwa hiyo ni kile kitu nilikuwa napenda alafu naiga kupitia mitandao. Kwa hiyo siwezi nikasema ni mwalimu fulani kwa sababu nilikuwa sina uelewa kumtambua huyu ni nani, ila nilikuwa naona mtu anafanya kitu nami nafanya. Nashukuru Mungu nikajikuta ninajua vitu vingi mpaka sasa. Kuna kazi nyingi nimeshafanya, zingine naendelea kufanya kwa oda, nafanya sana kwa oda. Kwa hiyo mwanzo, japokuwa nimekulia, nimezaliwa Mwanza, ila niliishi Dar. Kwa hiyo mambo mengi nimejifunza nikiwa Dar. Kwa hiyo nilivyokuja nyumbani sasa nikaanza kupractice kuishi kile nilichokuwa najifunza. Nafikiri ndio mwanzo wa safari yangu ya mafanikio. Na mpaka sasa nikiangalia ni ofisi nyingi nimedesign hapa mjini. Kuna ofisi ya MTA nimefanya nao kazi. Kuna saluni kubwa hapa Mwanza ya DJ Ziota nimedesign mule ndani decoration, kuweka masofa, kupaka rangi, kuweka shelf, kwa vitu vingi. Na kutokana na kufanya vile ile kazi kwa watu wakubwa kama Hadija, watu wengi wanakuja pale kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo akija kuwa nani katengeneza, asema ametengeneza na kijana wangu Elikana. Kwa hiyo connection inazidi kuwa kubwa. Nashukuru Mungu sikuwa na ofisi kubwa, lakini najikuta kazi ni nyingi kuliko kuwa na ofisi. Kwa hiyo what my target? My target ni kufungua ofisi kubwa sasa, kwa sababu demand ya watu wanataka kile ninachofanya imekuwa kubwa. Nafikiri huo ndo kawa mwanzo wangu mzuri.
Kila mtu akiwa anaanza jambo huwa ana malengo fulani. Pengine kazi yako wakati unaianza, malengo ambayo ulikuwa umejiwekea mpaka sasa hivi ni asilimia ngapi umeshatimiza?
Mpaka sasa kwenye 100% naweza nikasema na 40%. Kuna asilimia nyingi na 60 na zaidi ya 60 na sifuri za kufanya kile kitu ambacho nakitegemea, kwa sababu plani yangu ni kuwa na ofisi kubwa, ni kuwa designer mkubwa wa vitu ambavyo navitegemea kuvifanya. Sasa naona bado safari yangu ni nzuri, lakini kuna kitu nakihitaji bado, niwe na ofisi, naona wafanyakazi wengi zaidi. Almost napenda kuwa boss.
Sawa bosi wangu. Sasa tukizungumzia kwa upande wa design za vitanda kwa namna moja ama nyingine, ukiwa kama fundi pia, tukipita mabarabarani tunaona kuna aina nyingi za vitanda ama design nyingi za vitanda. Sasa ni design gani ambayo sasa hivi imeweza kutrend sana?
Kwa sasa hivi kwa upande wa Mwanza naona watu wengi wanapenda bed sofa. Zile sofa ni vitanda ambavyo vinakuwa kama sofa, zinakuwa na vifungo wakati mwingine vya kuvuta ndani, Kwenye crown zinakuwa na draw.
Kwenye crown.
Kwa hiyo ni vitanda ambavyo watu wengi wanapenda sana. Wametoka kwenye ile stage ya kutaka vile vitanda vya mbao vinakuwa na miguu ya round vikubwa vinabana space. Kwa hivi simple sofa hizi za vitanda wamekuwa watu wengi wakizipenda kwa sababu zimekuwa na show nzuri. Alafu pia unaweza ukaibadilisha unavyotaka, kwa sababu unaweza ukachoka kwamba hii design nimeichoka, ukaibadilisha kwa uharaka kitambaa, labda muundo. Nafikiri ndio maana watu wengi wamekuwa wakipenda hiyo.
Kuna tofauti ama kuna sijui niliwekeje hili sasa hivi kuna utofauti na zamani kwenye ununuaji wa vitanda vya mbao, maana tunaona sasa hivi kila mtu anataka kitanda cha chuma, kila mtu kitanda cha chuma. Pengine kwa upande wako wewe fundi unaonaje hili swala? Mimi ni mtazamo wangu tu wa juu juu.
Kwa upande wangu mimi nafikiri ni kutokana na teknolojia, watu wanataka kile kitu ambacho mara nyingi maisha yetu mjini unakuta mtu chumba ndo sebule. Katika uhalisia kwamba chumba ndo sebule. Sasa kama mtu chumba ndo sebule, atataka aweke kitu kizuri, hata mtu akiingia ndani anakuta ni mambo ya kisasa. Kwa hiyo mara nyingi wapo wanaopenda vitanda vya chuma, lakini asilimia kubwa bed sofa naona zina take over sana, zimekuwa zikitake over. Hivyo pamoja na vitanda fulani vya bodi ambavyo vinakuwa vina ni malini bodi fulani ambayo inakuwa ni rangi ya kuspray. Hivi ndio vimekuwa vitanda ambavyo vinahitajika sana. But ni expensive kwangu mimi kwa sababu imekuwa vunja bei, ndio maana inaonekana kama demand imekuwa ni kubwa, watu wamekuwa wakihitaji sana. Nafikiri ni mtazamo tu kwamba ni kwa nini watu kama walivyosema wanapenda vitanda vya chuma. Menes wanapenda vitanda vya chuma, lakini mara nyingi kwa sasa hivi ninavyoona kasi imekuja kwenye bed sofa, bed sofa, bed sofa. Yeah.
Nisikuchukulie muda wako sana wa kwenda kupambana kwenye majukumu yako. Kwa uchache zaidi, ningependa uzungumze na yule kijana ambaye sasa hivi anakutizama na nahitaji neno kutoka kwako kuhusiana na swala zima la upambanaji kwa vijana. Tunaona vijana wengi sasa hivi usharobaro unakuwa umewashika sana, yani mpaka mtu anachagua kazi kwamba mimi nyundo, nishike nyundo nianze kugonga kitanda, ah, jamani, siwezi. Pengine ningependa uzungumze na vijana.
Mimi nadhani neno langu kubwa kwa vijana ni Ni kuamini kwamba mafanikio yapo kwenye kile unachokipenda kukifanya. Lakini pia kama utakuwa wanavyoita masharobaro, kama utakuwa sharobaro alafu hauna kazi wala hela, haujishughulishi, mimi nadhani hauwezi kuwa kijana bora. Utajikuta umeingia kwenye magrupu ya ovyo, umekuwa mwizi, umeenda hivi. Lakini kitu ambacho naweza nikashauri zaidi vijana ni kujitafuta. Ni kujitafuta, ni ujue unatakiwa ufanye kitu gani kama kijana, lakini pia ujue muda haukusubiri. Nafikiri muonekano wako kijana, kuna wengine ni handsome boy sana na wanajiita handsome boy, mara nyingi nipende kutumia neno hilo. Hawa niseme kwamba ni kupoteza muda, kwa sababu mimi mwenyewe ningesema niangalie muonekano wangu na niseme nijitengeneze ninavyotaka, labda kisharobaro, pengine nisingekuwa fundi, pengine nisingekuwa hapa nilipo, ila nilichokuwa na kifocus ni kile ambacho nakitaka. Nimebeba zege, nimemwaga daa, nimejenga majengo, nimechimba mitaro mimi daa, na walimu wangu wa kunifundisha kazi za ujenzi huko ndo nilikuwa nao. Kwa hiyo wanaweza wakawa na background yangu nzuri kwamba nilikuwa sio mtu wa kuchagua kazi. Mpaka nimekuja kujipata hapa, nilikuwa nikitaka kile kitu ambacho siku moja na mimi nije niitwe fulani, hapa tunafanyaje? Yaani wewe ni mtu wa kuelekeza, ni mtu wa kuelekeza, lakini naelekeza huku income inakuja, niwe designer, kwa sababu sikujiangalia mimi nikoje, niliangalia nataka kuwa nani. Kwa hiyo kijana kama kijana, jambo la kumshauri afanye kile kitu ambacho anajua kesho hatakuwa kijana tena. Atakuwa baba, atakuwa ni mtu mwenye kuhitajiwa, ni mtu ambaye watu wanategemea kitu kutoka kwake. Kwa hiyo huwezi kutegemewa kama hauna kitu. Yeah.
Sawa, Elikana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Karibu tena wakati mwingine. Mtazamaji, na imani utakuwa umeweza kupata ile faida ambayo ulikuwa unakusudia kuipata wakati unafungua interview hii. Nikusihi kama huja subscribe basi fanya kusubscribe kwa sababu mambo mazuri yanakuja huko mbeleni. Naitwa Farida Sif, hii ni AJ Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.